Friday Night Live ya EastAfricaTV ndio hii ambayo unaitazama na unaisikiza kupitia East Africa Radio.
Oh yeah. Unaitazama kupitia unaitazama kupitia East Africa Radio, East Africa TV mzee.
Tuko na Rosa Ree, East Africa TV. Yes, na unaisikiliza kupitia East Africa Radio.
Labda kwenye kuitazama unaweza kuona angalia radio yako hivi tu.
Si ndio? Lakini hapa YouTube pale tunaweza kutazama.
YouTube ndo naogopaga huko nikidondoka zangu Guangzhou.
Ngine YouTube pale. Si ndio?
Au Stockholm Sweden. Nashangaa nasema tu hi Sefe Wise. Jamani jamani, ladies love Sefe Wise ni yeye.
Nakujua. Unajua kuna watu Rosa wako kwenye grupu la kuvumiliwa.
Hilo mimi sipo bwana.
Ah, hilo lazima nikuweke mdogo wangu.
Wana wanaovumiliwa, wacha wana wavumiliwe.
Hilo silitaki. Hebu
Hilo grupu.
Bwana, hebu mwelezee hilo group likoje? Leo mimi silitaki hilo.
Ehe.
Ah, grupu si ndo la watu fulani, watu ndo watundu namna fulani ambao kama sasa tuwafanyeje sasa jamani hawa? Ah, mimi tuwavumilie, maisha yaendelee.
Na hilo sio la kwenda na mtu mkashow.
Ah, sio kweli.
Hilo sio la kwenda mtu jela. Kama hilo sawa, Sawa sawa.
Ah, sio hilo bwana. Rosa, karibu sana bwana.
Asante, asante
Nimefurahi kuona harakati zinaendelea.
kabisa.
Kuna mtu aliona video ya Satani na akatingishika nafsi. Yeah, sasa sijui ni makeup imekaa vizuri sana ama uhalisia sijui. Lakini ni kitu fulani mwanzoni inaonekana kama hey, bwana vipi mbona hivi Rosa?
Kaumia.
Lakini
Kazi nzuri eh?
Thank you so much, asante sana.
kazi nzuri.
Ndio sanaa inavyotakiwa kuwa. Unajua sanaa ikiwa haimpi mtu hisia, basi kuna kitu unakifanya ambacho sio.
Yeah.
So I'm glad kama ilimgusa mtu personally.
Oh yeah. Na mwanzo wakati unaingia hapa mlikuwa mnapiga story na Bill Sepenga kuhusu challenge ambayo ulikuwa ukiifanya. Na umepata challenge pia kwenye
Yes.
Life challenge.
challenge.
Yes, sana.
Eh?
Mwenye challenge kachallengeika.
Ah, so poa.
Nimepata challenge kubwa sana.
Pole sana, pole.
Kwanza challenge ilikuwa inaitwa Collabo na Rosa Ree Challenge.
Yeah, of course.
Na huwezi kuamini, lakini mimi nilipata vibe tu kipindi nimekaa nyumbani hivi. Unajua wasanii tunapataga muda mchache sana wa kukaa nyumbani kutulia. Most of the time either unafanya ma media tour, unafanya ma video, ma audio, unazunguka, maybe unasafiri, lakini kipindi hicho nikapata a day ya off day. Nikasema okay, nikawa nasikiliza nyimbo zangu.
Mapumzikoni hapo.
Ehe, mapumzikoni yani. Kwa wakati nasikiliza zile ngoma nikakutana na ile ambayo tulifanya kwenye challenge sasa. Asa nilikuwa tunataka tumshirikishe msanii ambaye tayari ana platform, fellow artist. Nikawa nina wasanii kadhaa in mind.
Kwanza una list fulani imekuzunguka kali sana pale.
Lakini yeah, so in short nilivyo dhani kwamba ni kwamba most of the time tunatakaga tushirikishane tu sisi ambao tunajulikana, wengine wana
Kwenye gang yani. Amini mimi.
Ambao mmeenda mjini.
platform. Kwa nini tusishirikishe watu ambao wapo mtaani, wana vipaji vikubwa na wanatamani kufanya kazi na sisi?
Na ukifanya naye inakuwa msaada mkubwa mno.
Mkubwa pia anaweza akakutana na watu fulani.
Yeah, anaenda.
Unaona sasa hivi kina Dula, kina Bili wanawajua, tunazungumza kuhusu wao, ina maana wanaovumiliwa.
Bill, tunamwona. Eh. Nimemwona kwenye group la wanaovumiliwa huyu. Wow, lakini so inawavuta kama hivyo sasa kuna baadhi tunawajua tayari.
Exactly.
Yeah.
Unasikia kabisa Bili anasema, yule aliongelea, alizungumzia Lucky yule, alikuwa noma.
Laki. Hiyo story ni nzuri sana, imenichekesha mimi.
Hiyo tunazungumza, lakini ujue
Ina maana unakuwa unaona kipaji chake.
Eh?
hiyo unaongea wewe, kuna siku nilikuwa nimeongea na P Diddy kwenye Snapchat.
Oh, yeah. Yeah.
Akaniambia
Acha, wacha.
You see?
nimeongea na P Diddy bwana.
You see?
P Diddy ananiambiaje, we rise by lifting each other. Aliniambia bwana, kama basi usijali bwana, mimi nitawapeleka watu mjini.
Wow. He?
Si ndio?
Ndio shughuli zangu.
Nakubali mdogo wangu. So jamaa ana shida ya laki, lakini kabla ya kupewa laki njoo kwanza.
Njoo kwanza, njoo
Njoo tukae witi.
Tukae.
tukae tuzungumze, kama una shida we njoo ba fulani.
Yeah.
Bwana akaitwa, akaenda.
Noma sana.
Yule bata refu.
Of course, lazima uache heshima pale kwenye ile meza. Kwa hiyo wamekaa, wamepiga vyombo, piga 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 sana.
Vya jiwe. Laki imeisha.
Mwishoni anamwambia mwanangu, time kama imeenda hivi, shida yangu ile ilikuwa ya shilingi
Mimi nataka nijikate.
Jiwe tu.
100,000. Akamwambia mimi sina kitu, na laki tu mfukoni na umeshapiga
Nalipa bili hapa.
Ah.
vyombo vya laki. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hiyo mimi ishanikuta sana hiyo.
Umeona?
Hiyo.
Si ndio wana wa kuvumiliwa?
Si ndio?
Kwa kweli.
Kwenye ile group letu sasa lile. Kwenye ile group letu.
Yeah.
Satani, kuna mtu ameniambia kwa nini Rosa Ree ameandika Satani. Kabla labda ujaribu kusikiza lyrics ambazo ziko mule ndani.
Yeah.
Lakini anatamani Wazo hilo lilikuwa vipi? Nini ulikuwa unafikiria?
Unajua watu wengi kabla
Bwana, sorry, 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 samahani, samahani kukuinterfere maongezi. Bwana mkubwa Gaetano, mpe Rosary mocktail kidogo bwana, utaratibu lazima uzingatiwe kidogo. Mpe mocktail kidogo bwana, kwa sababu vitu ni vilaini huu ni mwezi wa Ramadhani bwana.
Hebu mwambie kuna nini na nini ile.
Kuna hii ya lemon, lakini ipo ya passion.
Hii ni mojito au sio mojito?
Yeah. Virgin Mojito.
Virgin mojito. I like that.
Yes.
Oh yeah?
Oh
Yeah.
Piga mzigo.
You can start it.
Piga mzigo.
That's good.
yeah.
Okay.
Si ndio?
It's 'cause it's a virgin.
Laini?
Yes.
Laini?
Safi.
The same.
It's
The same,
The
same.
yeah.
same.
Unaanza mzee wangu au nikutangulie?
But ni mocktail.
Kwani protocols zinasemaje?
Ah, rahisi.
Weka pale.
Rahisi anaanza.
Ngoja nikuletee
Rahisi.
Ewa, haya,
kwako.
Nisivunje utaratibu, nisivunje utaratibu.
inakuja. Kaa kwa kutulia.
Naam,
Inakuja.
Sawa bwana.
nisivunje utaratibu.
Basi sawa.
Naam.
Unaona wana wakunywa vyombo vya laki, unawaona?
Ndio tupo hapa.
Sasa kama mna shida zenu mseme mapema kabla vitu havijaendelea kushuka.
Lakini kwenye jambo lile sehemu yote ya starehe, mtu hata kama akija akiwa na shida kiasi gani, usiache kufanya starehe. Ndio utaratibu wetu.
Wacha.
Bora yeye atie huruma, ila starehe zionekanike pale, mishumai wake nini?
Yaani kwamba bata likatwe kwa sababu ya mwanae kidogo.
Yani kwa sababu bwana sisi tukalale, hapana. Kila mtu ana matatizo yake, tuvumiliane.
No. Ulikuwa unanieleza kuhusu Satani.
Hatari. Yeah, Satan, unajua watu wengi wakisikia lile neno kwanza Satan, wanaona kama itakuwa ni kitu fulani hivi, shetani shetani nini, Rosa mbona kama umeanza kupinda vipi tena?
Shetani dude fulani hivi. Pagao.
Lakini kiukweli Satan ni wimbo ambao ni wa tofauti kuanzia maandishi, kuanzia mpaka video, mpaka the whole concept. Idea ilikuwa ni kwamba mara nyingi tunakuwaga tunawaza tu vitu ambavyo ni vizuri vizuri, lakini kiukweli tunapataga pia changamoto. Hata kama kwenye Instagram yako utaposti, una enjoy, una have fun, unakula bata, unasafiri, ukipanda kwenye ndege Bill Sipenga,
Sure. Da, maselfie da.
Hebu tu.
tough. Ukienda airport sijui wapi umo kwa
Ai, jamani, jamani,
Noma sana.
Madiba huyo, you understand?
jamani, jamani.
Instagram zinapendeza, zinavutia.
Lakini
Instagram imechachuka.
pale ambapo Bill Sipenga anapiga zake ugali dagaa fulani,
Ugali. Leo kama leo tu kusema za kweli, kuna sehemu nimeenda kufuturu chakula nimenunua Bukujelo.
Sema mimi naipenda sana dagaa, napenda sana dagaa kiukweli
Ah, mimi sipendi ila tu matatizo.
Dagaa na ugali ama dagaa na
Ah, mimi sipendi.
sana.
nini?
Mimi matatizo tu.
Sijui kwa nini watu wana involved na shida, lakini mimi napenda dagaa.
Mimi ni matatizo tu.
No, sababu zinapatikana kirahisi sana, yani hata
Japokuwa dagaa ni gharama kuliko nyama, ujue mkiwa familia watu wengi.
Naam?
Dagaa ni gharama kuliko nyama. Ujue dagaa unakuta ile fungu si nyama si 5,000 si 8,000. Ah, dagaa gharama kidogo ili watoto nini? Ila tu kwa sababu kwenye maisha yetu sisi sehemu gani tumeshika kama dagaa kitu poa.
Sawa baba.
Kwa hiyo pale ambapo mnakuwa mnapata challenges au mnapitia changamoto, mnapata shida, hatupostigi
Lakini mimi sijawahi kuipenda.
Yeah, of course.
mara kibao. Lakini kila mwanadamu chini ya jua anapitia matatizo, kila mwanadamu ana story yake.
Ana matatizo yake. Yeah, kweli.
Kweli.
Na hatujui mtu anapitia kitu gani. Na ndio maana ni rahisi sana watu kwenye Instagram huko kukurushia matusi, kukurushia maneno nini, kwa
Yeah.
Da.
sababu hawajui story yako iko vipi. Hawajui leo umeamka labda hujanywa hata chai, au leo sijui nani amepitia kitu fulani, lakini bado anapush na maisha yake.
Che bovu.
So ni kwamba mimi nilikuwa nataka niwape watu ile kuwakumbusha kwamba katika kila namna usimkubalie shetani ashinde kwa kushindwa wewe.
Of course, yeah.
Kwa sababu pale ambapo
No?
una fail, ukitaka kujua umefeli, kata tamaa.
Na ukikata tamaa unaumia zaidi.
Na ukikata tamaa ndo anachokitaka shetani.
Ndio
Ah.
Ndo ameshakupata kwamba umekata tamaa, safi sana.
anakugaragaza yani na
Ndo hicho nilichokuwa nakitafuta.
sasa unafanya kila kitu yani.
Kwa hiyo yeah, unafanya kitu chochote, unakuwa useless, unakuwa hauna hope. Kwa hiyo ni wimbo wa kuwakumbusha watu katika kila changamoto unapitia, kila hali na kila namna, mkumbushe shetani kwamba hana mamlaka katika maisha yako.
Kabisa.
Na don't give up, yani usikate tamaa.
Umenigusa.
Huyu ni anaongea maneno haya ni binti fulani kutoka Bongo Flava, kutoka hip hop ya
Yeah.
Hip hop fulani nini?
Tanzania. Ni tofauti na story nyingi ambazo tunazisikia, watu tunaambiwa nyinyi bana muziki yenu mieusho. Sawa, inawezekana hayo yapo, lakini ukisikia vitu kama hivi inavutia.
Naam.
Yes.
Vile mtu anakuita my G, you know, my G, ni aje my G?
Yeah.
Hivi ile G ni nini?
Zamani nadhani watu walikuwa wanatumia G kwanza G imetoka kwenye neno gangster. Na when the hip hop culture inahusiana sana na gangs.
Okay.
Kwa ilipoanzia kwamba watu ambao walikuwa kwenye gangs ndio walikuwa walianzisha ile hip hop culture. Kwa hiyo mtu akikuita my G ni kama mmetoka kwenye gang moja.
Wagumu wagumu, si ndio?
Kwa hiyo ni kama kusema tu rafiki yangu au familia yangu, ndugu yangu wa karibu, kwa sababu watu ambao wapo kwenye gang moja wako kwenye kundi moja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni street, lakini my G, yani mtu wangu wa karibu ambao tuko kwenye gang moja.
Yeah. Yeah. Kwa kuitana my G, it's okay.
Yeah, kutana my G for now ni kwamba yani tayari kwenye slang watu wameshaizoea kwamba ni my friend, mtu wangu ambaye ni rafiki yangu, mtu wangu wa karibu.
Haina noma my G.
Bwana,
Twenzetu tukaitazame Satani bwana.
Haina noma my G.
Oya, tukaitazame
Yes sir.
afu tutarudi Tutarudi.
Satani bwana afu tarudi. Oh yeah. Satani kutoka kwa Rosa Ree tulikuwa tunazungumza kuhusu video ya hii kazi. Iko kama movie fulani unatazama hivi taratibu.
Gaetano umeielewa eh?
Na unaona namna ambavyo picha zinatembea. Gaetano amefuatilia bana, anakwambia anapenda muziki.
Penda mziki.
Kaona utaratibu.
Bana, kitu hichi nimepitisha mzee wangu Gaetano.
One love.
Noma.
Bwana, mimi mwenyewe
Kitu kizuri sana sana sana.
Yeah.
nimekipitisha, Rosa Ree amekipitisha, ila mimi kidogo na mambo yangu hivi mwezi ukiisha inaweza kuwa hatari zaidi.
Niliogopa getini bana.
Mambo fulani ya kuvumiliwa.
Hayo ya shida za laki hayo.
Noma sana.
Permit.
Hongera kwa kazi nzuri Rosa.
Asante.
Dea alikuwa anajaribu kuchimba chimba. Bana, inawezekana hii video yako ya hela nyingi namna ambavyo yeye aliiona mwanzo. Lakini umeniambia ni budget ya kawaida tu na ni simple video.
Yeah, unajua mara nyingi watu wanaonaga kama ubunifu lazima uspend sana, lakini ubunifu lazima tu ufikirie. Fikiria kwamba unafanya kitu gani. Kitu ambacho kimetu cost hapo ni mawazo. Yaani tumewaza sana, tumewaza mbali zaidi ya tunavyofanyaga.
Noma sana. Yeah.
Otherwise tungefanya party party tu, tungekuwa kwenye pool tuna bang,
Yeah, man, yeah, man.
Bas.
Bill Sepenga angeenjoy.
Jamani, jamani.
Kama kameza kitenesi.
Lakini tukaona ngoja tuende nje ya box. Hivi tunafanya kitu gani ambacho ni cha tofauti, ambacho mtu akiangalia itamgusa. Unajua ile kuweka picha picha nyingi, mara nyingi tunakuaga kwenye music videos zinakuwa zina picha nyingi, lakini haileti ile hisia, inaleta hisia ya kubang tu.
Hard.
Lakini hii
Yes, slow motion. Hatari.
imefanywa kama ni movie. Na ndio maana watu wengi wameweza kuguswa na video ya Satani.
Bwana,
Watu waliomzunguka Rosa wana vipaji sana.
sana.
Mimi nimethibitisha hilo wakati wa msiba wa JPM hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kuna namna mlifanya,
Yes, yes.
Ai, dakika moja yake mbili ile.
nilipenda, yani niliona yes, so niliwasikia kwenye sikio lingine tofauti.
Nashukuru sana.
Na tayari kazi mmeshafanya pamoja.
Yes, yes. Yes, of course, yeah. My producer ambaye na yeye ndo ameproduce Satan anaitwa Ibra Jako.
Ibra Jaco.
Ni ana
Yo Ibra, my
Shout out to you
sound
G.
brother.
my G.
Ibra. My G.
Ana sound ambao ni tofauti sana. Yaani sound yake is not, unajua mimi mwenyewe sio mtu ambaye wa kujibana. Kwa hiyo napendaga nikifanya kazi na mtu asijibane, yani anionyeshe ubunifu wake. Sio aende akachopi akina sijui Mastercraft sijui kina nani.
Bwana,
We toa, fikiria tufanye kitu.
Fanya wewe ubunifu wako. Nikiweka na ubunifu
mambo yaende.
Fanya ya kwako.
wangu tunafanya kitu kikubwa.
Sawa sawa.
Kweli.
Na yeye Ibra yupo hivyo. Ndio maana hata ukisikiliza nyimbo ambazo nimefanya naye Kanyora Leng, hii Satan, kuna nyimbo nyingine. Unajua Satan ina mwendelezo. Yes.
Vya kwenye draw hivyo sasa mdogo wangu.
Bwana ndio vinatoka
Tunavuta sasa draw.
Exclusive.
kwenye mahakama kwa burudani.
Yeah, tunavuta draw.
Tunajua mambo,
Ndio.
Satan ina mwendelezo.
kumbe kuna mwendelezo.
Ndio maana unaona mara nyingi watu wengi wanauliza, vipi mbona kama umesema I'm not your slave, mimi sio mtumwa wako, alafu bado tunakuona
Yeah.
Tuko maeneo.
ngoma imeisha lakini bado umefungwa kwenye zile minyororo na nini na nini. Lakini kwa sababu ngoma ina mwendelezo wake. Ukianza kuandika nyimbo moja kuhusiana na changamoto alafu ukaenda kwenye mambo mengine, itakuwa nyimbo ya dakika 10.
Hatari sana jamani, wote noma. Umo kuna watu wamepita, kuna vitu inabidi tuvisikilize na tujifunze, yani tuwe na ile hali ya kung'amua mambo vitu vizuri.
Ungamuzi.
Sasa mpaka sasa tutafanyaje sasa? Sasa tukufanyeje sasa?
Ungamuzi unahitajika hali ya juu.
Yule binti anaichana anaitwa nani huyu?
Anaitwa Remedia.
Bwana kanyosha huyo.
Ray Media. Tuletee huyu, lini unatuletea huyu aje kuchana sana.
Mbaya.
Mimi namhitaji bwana siku moja apite hapa FNL hapa.
Hey.
Apite Funela au nimpe 10 za maangamizi.
Hapo kumi za maangamizi.
Kumi za maangamizi
Aje hapa kwanza.
Kuna mmoja alikuja kwenye kumi za manga
anastahili. Kumi za maangamizi anastahili.
Yeah.
aliangamiza.
Ngoja aanzie hapo.
Hey.
Anzia hapa
Mahakama Kuu.
Sawa.
Mahakama Kuu. Alafu
Tamleta hapa.
Alafu tutaenda naye kule.
Tutampa dakika fulani ya chane huko.
Yeah, go wow. Alafu toto fulani hivi.
Alafu kama limechangamka hivi.
Si ndio? Rosa, shukrani sana
Bwana,
Jamani Bili,
bana.
kabla ya shukrani bwana, na mimi jamani,
jamani Bili.
Masha aende bana Rosa.
swali moja tu aende. Kweli najua muda wetu, lakini naomba tu bwana, hata kama ofisi mnifukuze kazi, ili swala ninalouliza hapa ni la maana, litasaidia na watu wengine.
Sawa. Ndio.
Hivi ushitamani kuwa mama wewe?
Sana.
Unatamani kuzaa watoto wangapi?
Huwezi kuamini. Ngoja kwanza nikwambie. Mimi naipenda sana hii topic.
Ndio.
Sijui nisimame wapi.
Njoo hapa twende mjini wote.
Haya, tunatoa vya kwenye
Njoo hapa twende
Sijui
draw.
mjini.
nisimame wapi.
Tunatoa vya kwenye draw sasa.
Wapi twende naye mjini? Wapi twende naye mjini? Twende naye mjini hapa. Twende naye mjini hapa.
Yaani hapa
Twende mjini hapa.
Okay.
kati ndio mpaka nimesisimka.
Unatamani kuwa mama? Wacha bwana.
Nitakuwa hapa hivi nikisikiliza kwa umakini.
Kati ya dream zangu kubwa ni kuja kuwa mama na kuja kuwa mke
Ndio.
Mke.
mzuri
Mke au mke mke tu.
Wow.
kwa mwanaume ambaye Mwenyezi Mungu atanipangia, ambaye anajielewa, yuko smart, ana akili, anajua kujituma, ni
We.
Mbongo huyo.
mcha Mungu. Yani popote tu, yani popote fresh.
Au wapi? Ehe, ndio, ehe.
Unaweza ukapata mbongo, ukapata mtu ambaye ni pasua kichwa.
Mashallah.
Au Naija moja hivi.
Au ukapata mtu wa nchi nyingine ukapata pasua kichwa. Kwa hiyo huwezi ukampangia Mwenyezi Mungu.
Unafanya nini kumpata mtu wa hivyo?
Umeelewa? Wewe mwenyewe unakuwa unajielewa, unajua ile nafasi yako. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio, niambie.
Kama wewe ni mjinga utachili na wajinga.
Kwa sababu ndege wafananao wanaruka wote pamoja.
Kama wewe ni pimbi, asante. Kwa hiyo huwezi ukawa mtu ambaye haujielewi au ni we ni mtu wa staili fulani alafu unataka mtu ambaye ni tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe lazima ujiweke sawa, ujielewe, upendeze, uwe smart.
Kwa huyu wa sasa hivi huyu yukoje yeye sasa?
Wa sasa hivi nani?
Anajielewa huyo ndo.
Huyo huyo ambaye uko naye huyu sasa hivi yeye wa namna gani yeye?
Rosa Ree? Yaani mimi sijui bado.
Bwana Rosa bwana, kwani wewe
Ah, bana, sababu mistaki bana.
Tunawakimbizaga wote.
wote kimbiza wote tu.
Oya fresh mwanetu, haina noma nini?
Poa my G, poa my G.
Haina noma maiji.